Toko makasi.
Bwana Mboto, labda tuzungumzie leo mmeshinda dhidi ya Ruvu Shooting kwa mabao 3-1 katika mchezo wa leo.
Zilikuwa goli 6, lakini tukakumbuka mkwasa wetu. Tukakumbuka tu mkwasa ni wa kwetu, basi tusifunge magoli mengi tukamkosea heshima, kwa sababu mkwasa mzee wetu ameichezea Yanga kwa mafanikio, ameichezea Yanga kwenye kiwango kikubwa na cha siku nyingi sana.
Kwa hiyo mkamuonea huruma.
Yeah. Tukasema basi bora tusimfunge sana mzee wetu.
Ndio, Mboto, mnazidi kuimarika, maanake katika kila mchezo ambao unazidi kuendelea tunaona kwamba mna score magoli zaidi, kwa maana mlianza 1-1, mkaja 2, sasa hivi mnapata magoli 3.
Tangu mwanzo tulikuwa tunataka tufanye hivyo, lakini tukafikiria ligi ndio kwanza inaanza, tutaambiwa sio wa Tanzania. Serikali inaweza ika-complain ikasema bwana hawa watu sio wa Tanzania bwana, watolewe. Lakini pia ninaombi kwa TFF, zile dakika 90 hazitutoshi, kwa sababu mwisho wa siku tunakwenda mpira unachezwa, tunaambiwa dakika 90 zimefika. Tunauliza sasa tukakae baa? Mwisho wa siku tunafundishwa kwenda kulewa, kwa sababu lazima kwa vyovyote tutaenda kukaa baa.
Kwa hiyo mlitaka muendelee tena kukaa uwanjani.
Sisi tuna hamu ya kucheza pale, sisi tukae tuangalie mpira, lakini tukaomba kwamba kama inawezekana baada ya mechi ya Yanga na Ruvu, mechi inayofuata Yanga na Namungo, si ndio? Ile ya Namungo ivutwe hapa tucheze usiku huu, si ndio? Leo hii tucheze, baada ya hapo alafu tutakuja kuicheza yenyewe kule, ili tu watu tupate ile level city.
Sasa majirani zenu mnawapa salamu gani kwa vipigo kama hivi?
Jirani yupi?
Msimbazi pale.
Ah, Simba. Simba watani tu. Wale wameshaondoka kwenye masuala ya ujirani. Huwezi kuwa jirani yangu alafu uko nafasi ya 10, sijui wako nafasi ya ngapi? 16. Wako wamepanda panda ya 5 eh. Sasa huyo jirani yangu mimi jeshi la polisi ndio linalonilinda mimi masaa yote. Jeshi. Yuko nani? Haya. Kwa hiyo sisi tunachokitazama ni hicho. Kwa hiyo Simba sio mtani, sio mpinzani wangu tena, sio nani, ni mtani wangu tu wa jadi. Tunataniana, tukionana tunajambishana pe. Tukimaliza hapo wanastuka. Sasa hivi washabiki wa Simba unajua ukiwajambisha wanaruka.
Kwa nini wanaruka?
Wanamdadi.
Mdadi kutokana na
Yaani wanaona muda wote Mayele, yani wanahisi kama dakika yote Mukoko. Yani wanaona dakika yote wanafungwa. Kwa hiyo ukiwafanya pe wanaona yeye Mayele. Yaani ukifika mshike mshabiki wa Simba kichwani hivi, utasikia achia shati langu wakati umemshika kichwani. Wameshapagawa.
kwa hiyo hivi vichapo mnavyotoa huku ni salamu kwao kuelekea Disemba.
Sisi hatuwafikirii wao, na kama wao wanatufikiria basi sawa, kwa sababu sisi Yanga kama huyu anavyosema kwamba kila siku tunaimarika, siku hadi siku, siku hadi siku tunaimarika na tunazidi kupanda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba siku watakayokuwa bora wakutane na sisi siku hizi hizi kabla hatujaimarika zaidi. Tukizidi kuimarika
Usemi wa ligi ni marathon, sijui mnavyoanza hivi kama msimu uliopita, nyinyi mnaopokeaje?
yani kama msimu
Nasema kwamba mnaanzaga hivyo hivyo.
hiyo
Kama Masawa alivyosema jana, nini moto wa mabua.
Mnaanza
sie tuna moto wa mabua. Ndio huo umewaka, umechemsha maji ukakausha na baadhi ya nyongo nyingine. Kwa hiyo wewe pale katikati una mtu anaitwa nani Yannick Abubakar Mboto Bangala, unategemea nini? Wewe unategemea kitu gani? Unakuja kuniletea yule nani kuku kishingo sijui nani yule. Wana kitu gani hao watu?
mgoli wa Feitoto leo unaweza kuzungumziaje?
Ni goli ambalo linaondoa maradhi sugu. Linaondoa muwasho, vipele, kama una madeni, madeni yanakufa. Faisal Salum, yani kama na lile ni goli sio la kwanza kufunga hivyo, kwa sababu tangu ameanza mpira Faisal Salum enzi hizo za utoto wake, tukianza kurekodi, kwa sababu sisi wengine tunafuata rekodi yao, kwa sababu sisi watu ambao tumeishi naye kule Kizimkazi
Zanzibar.
Zanzibar. Yule bwana, hili ni goli lake la 89,522 kwa staili ile, kufungia mbali,
Kufunga kwa staili ile.
Mbali na aina nyingine ya ufungaji ya staili ile tu.
staili ile tu. Sasa mengine si yako mpaka 200,000. Anafunga mpaka magoli 200,000. Sasa utasema nini? Huyo ndo Faisal Salum, na tunataka tuangalie uraia wake kama kweli Mpemba. Tumekaa naye kule. Lakini tuna mashaka. Faisal hawezi kuwa Mpemba namna hiyo.
Yanga ukisikia Yanga hii bingwa una sadiki hiyo kauli ama?
Atakuwa Mzulu. Yaani Yanga hii bingwa. Asi hatutaki kupewa ubingwa wa mezani. Sisi tunataka muda ufike. Ndio maana Mayele anasema hivi, anafanya hivi. Ile maana yake anakwambia muda ufike, muda ufike, muda ufike.
Mboto, tumalize kwa hili hapa. Una nini cha kuambia wakongomani wenzako kwa Kikongo hapa?
Ndio.
Wakina Mayele, Moloko wanakutazama pamoja kwa
Kwanza nataka niwataarifu tu watu watambue kabisa kwamba tafsiri ya neno Jesus Moloko ni Yesu Mwokozi.
wewe
Ndio Jesus Moloko, yani Yesu Mwokozi. Papa Moloko, ndeni ni papa. Mayele, oza wapi? Oza kitoko? Oza bien? We, ale dansi ya Bakongole. Sisi ndio vile vile kwamba tuna desturi tu ya kucheza Kikongo Kongo. Dansi ya Bakongole. Dansi ya Bakongole.
ndo alocheza na Shaban, Juma Shabani.
Juma Shabani amecheza ile dansi ya Bakongole. Juma Shabani nafikiri unafahamu. Alafu Saido Ntibazonkiza alikuwepo kwenye vita ya kumfanya Pierre Nkurunziza kukaa madarakani. Kwa hiyo ndio maana unamuona ana nguvu, kwa sababu alishiriki katika kuhamisha vifaru nini, kuvitoa sehemu moja, sio kwa kuni kuvisukuma. Saido Ntibazonkiza anavisukuma peke yake. Ndio maana yule alipoingia kama bodoza pale, watu wote wakasahau kazi zao, wakaanza kufikiria kuhusu swala la huyo bwana. Hicho tu.